Halmashauri ya wilaya ya Tandahimba ni miongoni mwa halmashauri inayoongoza kwa uzalishaji wa zao la korosho. Zao la korosho ni zao linalotegemewa sana katika kuliingizia taifa fedha nyingi za kigeni. Jitihada zinazoendelea kwa sasa za ujenzi wa viwanda vya ubanguaji wa zao la korosho, wakulima wamepokea kwa hari kubwa, ambapo wameona thamani ya korosho inakwenda kuwanufaika. Leo hii katika mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, wakati kiongozi wa mbio hizo amewataka wakulima kuhakikisha kwamba wanaongeza uzalishaji, lakini pia baadhi ya wakulima nao wameeleza manufaa wanaokwenda kuyapata.
Sasa hivi kiukweli zao la korosho bei iko chini sana. Iko chini kwa sababu wanunuzi ambao wanategemewa ni wale tu wanunuzi ambao ni wa nje wanapeleka korosho India kwa ajili ya kwenda kubangua kule. Lakini tuna uhakika kabisa viwanda vikiongezeka, zao la korosho litakuwa limepanda juu kwa bei, mkulima atakuwa amenufaika kwa asilimia kubwa sana.
Uwepo wa viwanda hivi vya kubangua korosho, moja, vinakuja kutuongezea thamani kwenye zao letu la korosho, kwamba hapa mpaka maganda tunakwenda kukamua mafuta ya korosho. Hii itampa tija mkulima wa korosho eneo hili la Tandahimba.
Mara nyingi zao la korosho linakuwa linadumaa bei ni kwa sababu kwamba mbanguaji hana mahali pa kupeleka korosho zake. Lakini kiwanda chetu kina fursa ya kubangua korosho kama vile unavyoona kwamba unavyoenda kubangua mahindi shambani kwenye mashine ya kusaga, na ndio korosho tunaipeleka kwenye mfumo huo.
Kwenye halmashauri hii zao la korosho lina mchango mkubwa sana katika kuhakikisha halmashauri inaweza kutekeleza majukumu yake. Tunapata ushuru wa korosho kwa 60%.
Pia nichukue fursa hii kuambia wana kiwanda, mtakapomaliza muhakikishe kwamba mnaangalia vizuri mikataba ya wafanyakazi na kujali maslahi ya wafanyakazi ili kuendelea kuwa sehemu ya kuendelea kuhamasisha na kuwapa morali wa Tanzania kutokana na maendeleo ya makubwa ambayo yanafanyika hapa nchini. Lakini sambamba na hilo, muendelee kuhusika na masuala mazima ya uhifadhi wa mazingira, lakini pia muangalie namna ya kuwasaidia, na kipaumbele cha uajiri tuangalie tuajiri watu hao ambao ni wa karibu ili wanufaike na rasilimali muhimu ambayo.
Tangu kuzinduliwa kwa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mkoani Mtwara na kukimbizwa katika wilaya ya Mtwara, leo hii unaingia katika halmashauri ya wilaya ya Tandahimba ambapo utakimbiza, utakagua, utaona na utaweka jiwe la msingi miradi yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 4. Kutoka Tandahimba mkoani Mtwara, mimi naitwa John Kasembe wa Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.